Yeah, for sure.
Mose Iyobo kufanya na interview lazima ufurahi. Yaani anajua kujiachia, unajua.
Yeah.
Anajua kujiachia sana na vimba.
Anavimba Mnyamwezi.
Mnyamwezi sana ule jamaa, sijui kwa nini anaishi Bongo. Ule Bongo bahati mbaya ujue kabisa. You can take a look and imagine like angekuwepo nchi kama Marekani. Man. Alafu awe na reality TV show yake yule. We. Hatari. So are you like dating right now?
Hmm? Come again?
Do you like dating right now? Like, do you have someone special in your life?
Mm. I don't know. No, I'm not sure.
You're not so sure.
Mm.
Why? Watoto wazuri tu wamejaa mjini. There's a lot of beautiful ladies out there.
Yes. Yeah, ni kweli. Unajua kuna level fulani mtu ukifika unakuwa hujui which is which. Yeah.
Na ni vitu gani unaangalia kwa mwanamke ili uwe naye?
Mwanamke mweupe, awe mrefu kunizidi.
Okay.
Yeah. Alafu awe na shape kidogo.
Viwili tu. Shape. Hata kama Uturuki iwe fresh.
Amna bana, hiyo natural.
Iwe natural.
Mm.
Ujue ni ngumu kujua natural na Uturuki.
Eh,
Labda mtu aseme nimefanya surgery, lakini ni ngumu kujua.
sema kwa mimi na nini zangu itakuwa tu natural kwa sababu masuala ya kwenda Uturuki au pisi zangu haziwezi kufika huko.
Natural. Pisi zako ziko kwenye level gani?
Ah, kawaida tu, sio mtu mwanamke anajitambua, sio mtu wa club. Hivyo mimi napenda msichana ambaye hanywi pombe, havuti sigara, yani katulia.
Amekatulia. Sasa unafikiri kama hafanyi hivyo vitu vyote alikuwa anafanya nini?
Watu wengi wanasema atakuwa malaya
Au anapenda mapenzi?
au anapenda mapenzi, lakini mimi siamini hilo. Wapo wanawake ambao hawafanyi hivyo vitu pia wametulia sana. Wapo watu ambao wameshika dini.
Okay.
Mm. Japokuwa mwenyewe sina dini, lakini ndio hivyo.
Una dini vipi? Dini yako nini?
Ah, yaani sijaishika.
Really?
Sijaishika ile like sijui na swali nini.
Lakini ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Ah, okay.
Yeah.
Una swali, muombe Mungu akupe mwanamke sahihi kwako. Kuna kauli inasemaga hivi,
Mm.
kosea vyote usikosee kuoa.
Yeah.
Wewe kwako unaichukuliaje kauli hiyo kama mwanaume?
Of course, unajua ukikosea kuoa, kila kitu kinaweza kikaharibika kwenye maisha yako. Yaani maisha yako yote yakaharibika. Mfano, ukiwa mwanamke ambaye labda ni stress, anakuongezea stress. Sasa inakuwa kazi stress, pesa tena stress. Mke wako na stress inakuwa haipendezi.
Everything stress, stress. Lovey dovey.